Hivi mwanangu, una tatizo gani? Umekuwa mnyonge, mpole, mimi sijazoea kukuona hivyo. Nini shida kwani?
Mama, mimi mbona nipo sawa tu. Kwani ukiniangalia unaona sipo sawa?
Haupo sawa, na ndio maana nakuuliza. Malebo mtu mkubwa yule, ana akili timamu, hawezi kunidanganya. Kuwa muwazi. Mimi ni mama yako, mimi ni rafiki yako, tena ni mwanamke mwenzio. Zungumza tu, nitakusaidia.
Kweli mama, nikikwambia wewe utanisaidia?
Bila shaka nakusaidia vizuri tu, uwe na amani.
Unajua nini mama? Mimi kwa sasa ndio napitia changamoto na nipo kwenye wakati mgumu sana kwa sasa. Yote hii ni kwa sababu kuna mtu nampenda.
Ukungu, ukungu, unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.
Kuna mtu unampenda? Kwa hiyo hilo ndo linakunyima wewe raha. Hilo ndo linakufanya wewe unakuwa dhaifu kiasi hicho. Uko sawa sawa wewe? Unajitambua vizuri tu na kichwa chako kinafanya kazi vizuri tu. Mbona wewe ni mpumbavu sana? Kwa hiyo hilo unataka mimi nikusaidie. Unadhani mimi nitakuwa mzazi wa aina gani? Jamii inayonizunguka mimi inanichukuliaje? Kamwe usitarajie msaada kutoka kwangu. Ndio maana umekataa kwenda chuo kwa ajili ya upumbavu wako. Nafanya haya yote kwa ajili ya maslahi yako. Ni faida kwenye maisha yako, sio kwenye maisha yangu. Leo nipo, kesho sipo. Unafikiri hawa walioondokewa na wazazi wao hawakutaka kuishi na wazazi wao? Hawa ambao wako mtaani wanashindwa kusoma, wazazi wao hawana uwezo. Unafikiri hawapendi kusoma? Wewe unapata bahati ya kwenda shule usomeshwe na mzazi wako nipo, unaleta upumbavu kama huu. Wewe ni mjinga sana, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Namaliza kuongea na wewe hapa ndani.
Ubisho vipi kwa kuja baskari bila fuga?
Kido, acha familia hiyo ingie babu.
Familia yako si?
Eh, acha ingie.
Ah, bali.
Masela, mimi nataka kitu.
Nataka kitu sio? Baridi.
Niwashie.
Sasa mambo gani hayo? Namleta mtu maskani hata kuwasha ajui?
Anazingua. Sema nini Kido? Baridi, familia ngoja tuiwashie.
Au si?
Eh.
Lakini ya nini? Nisikilize, mimi ndo naongea na mimi ndo namaliza. Ndani. Ole wako utoke kule ndani. Kuanzia leo utaishi pale ndani, utakula pale ndani, umetoka chooni kurudi ndani, marufuku kutoka kwenda kokote kule. Nije nisikie umetoka siku moja nje. Mjinga kweli wewe. Nimesema ondoka. Sina mjadala na wewe hapa.
Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Yaani wewe mtu unakosa amani kabisa. Unakosa yani furaha kwenye maisha yako kisa mapenzi. Haya mapenzi wewe unayajua, unayasikia wewe? Hivyo mbona mpumbavu sana wewe? Maskini ya Mungu. Mungu nisaidie mimi jamani.
Jemima, vipi? Bado umeipenda eh? Hii bichi nzuri kweli kweli yani. Vipi? Wewe uogelee kwani?
Bichi bwana itami Jemima. Wewe bichi bwana itami Jemima sio?
Oa, huu vipi?
Unanichukulia ndizi si ndio hivyo?
Kwa hiyo unaniambia niongee taratibu eh? Nitashtua majambazi. Aya.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona
Basi.
Hi? Oa chuma.
Oe.
Huyu jamaa wako unamuelewa huyu? Huyu kashapagawa huyu.
Nisimuelewi kabisa.
Tondoke, tutarudi baadaye. Oa chuma, tondoke.
gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa.
Jemima, leo nakukimbiza leo bahari tamu hii.
Moyo wangu umegawanyika vipande vipande. Kila nikiangalia macho yako naona dunia ambayo siwezi kuishi. Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi. Umemchagua, yeah.
Bila shaka hiyo ni simu ya Max, si ndio? Kukaa kwako kimya ni jibu tosha kuwa hiyo ni simu ya Max. Je, unaweza kuniambia kuwa hiyo simu imefuata nini mikononi mwako? Au umeitoa wapi?
Hivi unakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tulivyokutana nilikwambiaje?
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani.
Wow, Maxi. Mambo?
Poa. Naona siku hizi umekuwa adimu sana, maana sijakuona kabisa siku za hapa katikati. Vipi, ulisafiri ni?
Hapana, mi nipo. Mambo tu yamekuwa mengi hapa mjini, ndio maana sionekani, lakini nipo.
Kweli?
Kila nikiangalia macho yako naona dunia ambayo
Ndiyo.
Ah, naona siku hizi unazidi kunawiri, yaani unazidi kuwa mrembo zaidi, mpaka unanitisha ujue.
Yaani wewe hujaachaga tu mambo yako.
Ujue sio kwamba mambo yangu, hichi kitu tunachokiongea hapa ni serious, kwa sababu nikikutazama kuanzia juu mpaka chini naona kabisa kuna vitu vimeongezeka, alafu nikicheki ni vitu vyangu kabisa.
Nilikwambia hivi, ngoja nikuonyeshe jinsi gani nitakavyomchukua Max akawa wangu peke yangu. Kwa hiyo basi, nilikupo naomba ukae kwa kutulia kama moja, alafu nikuonyeshe jinsi gani nitakavyozichanga karata zangu vizuri.
Wewe? Oh, safi sana. Hongera kwa hilo binti. Wacha tu nikupongeze. Alafu pia wewe si umekuwa hodari wa kuchanga karata. Basi kaa tayari kwa kulambishwa jokeli kuanzia hivi sasa.
Nadhani umenielewa.
Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi. Umemchagua yeye, si mimi. Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi au ni hukumu isiyo na rehema?
Amna, ni macho yako tu yanakudanganya, lakini mimi niko vile vile.
Okay, tuachane na hayo. Kwani wewe kwa muda huu unaelekea wapi?
Naenda zangu nyumbani.
Sasa sikia, kuna jambo mimi nataka nikupange. Twende nyumbani kwangu, kuna issue ya muhimu sana nataka nikakushirikishe.
Jambo gani hilo? Kwa nini usiniambie hapa hapa?
Ana bwana, unakuwa kama mtoto mdogo. Jiongeze basi.
Nakujua sana Maxi. Wewe bora uniambie hapa hapa.
Niamini basi. Acha hizo.
Katika ukungu wa moyo wangu
Okay.
Hayo ndio mambo.
ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika.
Sasa madam, unaenda wapi? Hali ya kuwa mama kaniambia nikuangalie usitoke humu ndani.
Hivi Malebo, wewe umekuja humu ndani kufanya kazi ya ulinzi wa geti au umekuja kunichunga mimi? Alafu nikuulize swali lingine. Mamangu ni nani yako?
Ni bosi.
Na mimi ni nani yako?
Bosi mtoto.
Sasa kama mimi ni bosi wako, kwa nini unanichunga chunga kiasi hiki? Yaani mamangu akija, wewe mwambie nipo ndani nimelala. Sitaki usumbufu.
Lakini
Hakuna cha lakini Malebo.
Oliver, uliniambia kuwa ile kazi ni kuachia utaifanya mwenyewe. Lakini naona mpaka sasa kimya. Hujanirejeshea mrejesho wowote ule. Nini kinaendelea? Na umefikia wapi mpaka sasa?
Dada bwana.
Sio dada bwana Oliver. Hujui jinsi gani ninavyompenda Max. Nampenda sana. Alafu yule mwanamke anayepigana naye anajeuri. Ana majibu ya shombo. Anajibu anavyotaka. Sijui nifanyeje.
Dada, mimi nimeisha kuambia usiwe na haraka. Haya mambo hayahitaji purukupuruku nyingi. Na usinione mimi nipo kimya, sio kwamba sifanyii jambo lako. Tayari nimeshaanza kulifuatilia. Na huyo Max atakuja tu yeye mwenyewe kwako na atakutafuta.
We, usiniambie Oliver.
Alafu sikia Malebo, ndani ya dakika hizi, dakika 3 nitakuwa nishamaliza mambo yangu, nilisharudi humu ndani. Wewe cha msingi mama akija mwambie nipo ndani. Alafu Malebo, pilipili usoila ya kuashia nini?
basi sawa, kajitahidi ndani ya dakika 3 hizo uwahi kurudi ndani. Usije ukanitafutia mimi matatizo.
Sawa. Fuata maagizo yangu.
Na huyo Max atakuja tu hapa nyumbani yeye mwenyewe na tutakuwa tunaishi naye. Yaani utaenjoy, utafurahi, hii dunia yote utaiona ni ya kwako peke yako. Na hakuna mtu yoyote atakayekuwa anawasumbua.
Yaani sijui hata niongeeje Oliver. Yaani naona hata kimuemue yani cha kukosa kuongea. Yaani kweli.
Ndiyo dada.
Kila nikiangalia macho yako Naona dunia ambayo siwezi kuishi.
Asante.
Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi. Umemchagua yeye, si mimi. Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi au ni hukumu isiyo na rehema?
Nafikiri hautaweza kuniangusha kwenye hiyo kazi mshikaji wangu.
Sawa, ila pesa yangu naiomba nipate kwa wakati.
Kwenye hilo wewe ondoa shaka. Ngoja kwanza mimi niende nikaongee na mhusika, nitakupa feedback. Cha msingi uwe karibu tu na simu yako.
Sawa.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika. Mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande. Kila nikiangalia macho yako naona dunia ambayo siwezi kuishi. Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi. Umemchagua yeye, si mimi. Yeah. Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,